Nyingine tunashiriki hii ibada, pengine naomba useti kabisa mitambo, sio nikianza kusoma alafu ndo wakati mwingine tunaishiriki meza ya Bwana pasipo ufahamu. Na unajua kila wakati unapofanya tendo lolote la kiroho ama la kimungu pasipo ufahamu, hauwezi kuona matokeo mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Maana neno la Mungu ndilo linathibitisha matokeo ama linathibitisha kile ambacho unastahili ukapata. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo leo tunapotaka kwa kushiriki meza ya Bwana, leo ni vizuri kujua kazi ya damu ya Yesu inafanya, ama kazi ya damu ya Yesu ina faida gani katika maisha ya mwamini. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa mwamini, Bwana Yesu asifiwe. Nasikitika sana maana watu wanachelewa ibada. Ujumbe kama huu watakuja kushiriki meza ya Bwana ibada ya pili. Kwa hivyo hawataishiriki kama vile sisi tutakuwa tumepata neema. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Yesu. Kwa hivyo leo ni vizuri kujua kazi ya damu ya Yesu ina faida gani katika maisha ya mwamini. Damu ya Yesu ina faida gani katika maisha ya mwamini? Wewe ambao unashiriki Holy Communion, unashiriki meza ya Bwana, kuna faida gani? Haleluya. Damu ya Yesu hufanya kazi nyingi katika maisha yetu. Damu ya Yesu ina kazi nyingi sana katika maisha yetu kulingana na vile unavyofikiria. Imebeba uwezo wa kufanya kazi nyingi, tena kazi mbalimbali katika maisha yetu. Damu ya Yesu imebeba uwezo, tena ina uwezo mkubwa wa kufanya kazi mbalimbali katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Tunataka twende kwa haraka kidogo kwa ajili ya muda vile umekimbia kimbia. Number one, ama jambo la kwanza, kazi ya kwanza ni hii: kutupatanisha Mungu kwa ajili ama kutupatanisha na Mungu kwa ajili ya agano. Agano hufungua ama hufunga. Bwana Yesu asifiwe. Agano lina uwezo wa kufunga ama kufungua. Haleluya. Kati ya mwanadamu na Mungu. Kwa hivyo damu ya Yesu inatupatia kuwa na covenant na Mungu. Tunakuwa na agano na Mungu. Tunakuwa tunaunganishwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hivyo upate kujua kwamba kazi ya damu ni kuthibitisha agano. Ndiposa unaweza kuona kwamba wakati tunaendelea na mafundisho haya, utaendelea ukipata kuelewa katika mafundisho haya. Bwana Yesu asifiwe. Agano linafanya kazi gani na agano kazi yake ni nini? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Agano linafanya kazi gani? Nusu. Agano linafanya kazi gani na kazi ya agano ni nini? Bwana Yesu asifiwe. Haya. Ukiangalia kazi ile tumeiona ya kwanza, twende kidogo pale katika kitabu cha Waebrania, msomaji. Tutaenda kwa haraka sana leo, tukimbizane, maana nina mafundisho marefu mengi ambayo yanahitaji muda kabisa. Ukifika Waebrania sema amina.
Amen.
Haya, kwa sababu amefika Waebrania mlango ule wa 9,
Amen.
na sisi sote tuko hapo mlango wa 9. Basi nataka tuanze kusomewa mstari wa 11 tukienda sehemu kwa sehemu. Lakini Kristo
Lakini Kristo akiisha kuja, aliye kuhani mkuu wa mambo mema yatakayokuwapo, kwa hekima iliyo kubwa na kamilifu zaidi, isiyofanyika kwa mikono, maana yake isiyo ya ulimwengu huu.
Hebu sikia, ati lakini Kristo akiisha kuja.
Lakini Kristo akiisha kuja, aliye kuhani mkuu wa mambo mema yatakayokuwapo, kwa hema iliyo kubwa na kamilifu zaidi, isiyofanyika kwa mikono, maana yake isiyo ya ulimwengu huu.
Patie tafadhali. Nataka yani yule ambaye chukua hiyo. Ukisikia na nini haileti sauti. Twende chap.
Amen.
Wacha tuendelee. Lakini Kristo akiisha kuja, aliye kuhani mkuu wa mambo mema yatakayo kuwepo, kwa hema iliyoko kubwa na nini kamilifu zaidi, isiyofanyika kwa mikono, maana yake sio ulimwengu huu.
Amen.
12, wala si kwa damu ya mbuzi na damu Na ndama, bali kwa damu yake mwenyewe aliyeingia mara moja tu katika patakatifu, akiisha kupata ukombozi wa milele. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaweza kuona kwamba Biblia inasema Kristo alipokwisha akaingia tu mara moja mahali patakatifu, si kwa damu ya mbuzi, si kwa damu ya kondoo, si kwa damu za wanyama, bali kwa damu takatifu. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe. Hii inatuonyesha nini? Kila damu iko na agano, iwe ni damu ya kondoo, iwe ni damu ya kuku, iwe ni damu ya nyama. Maana damu, kwa nini inabeba agano? Kwa maana damu uhai wake haifi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Uhai unakaga ndani ya damu, na kwa sababu damu uhai hauna mwisho, kwa hivyo unakuta kwamba mtu aliye kwenye maagano ya damu, damu inazidi kimtesa, kwa maana damu haifi. Ila damu peke yake hizi zote zinaweza kushindwa tu kwa damu moja ambayo ni Yesu Kristo, ambaye ndio una uhai kupita uhai zote. Haleluya. Bwana asifiwe.
Amen.
12 inasemaje kwa haraka dada?
Wala si kwa damu ya mbuzi na ndama, bali kwa damu yake mwenyewe aliingia mara moja tu katika patakatifu.
Good. Wala si kwa damu ya mbuzi na nyama, bali kwa damu yake mwenyewe. Aliingia tu mara moja kwa damu yake mwenyewe, si kwa damu ya mbuzi, si kwa damu ya nyama. Si unaweza kuona sasa damu ya mbuzi pia ina nguvu ya agano, damu ya wanyama ina nguvu ya agano. Lakini sasa Kristo hajaingia kwa damu ya mbuzi wala kwa damu ya nyama, kwa damu yake mwenyewe. Soma tena 12.
Wala si kwa damu ya mbuzi
Wala si kwa damu ya mbuzi na ndama.
na ndama, bali kwa damu yake mwenyewe aliingia mara moja tu katika patakatifu, akiisha kupata ukombozi wa milele.
Akiisha kupata ukombozi wa milele. Haleluya. Kwa hivyo damu namba 1 ina uwezo wa kuleta ukombozi. Damu ya Yesu inaleta ukombozi. Kama kuna maagano ambayo uliingizwa ndani kupitia damu ya aina yoyote, unaposhiriki damu ya Yesu lazima maagano haya yavunjike katika jina la Yesu. Naongea na mtu, lazima maagano haya yavunjike katika jina la Yesu. Nasema na mtu, lazima maagano haya yavunjike katika jina la Yesu. Bado sijakusikia umeenda sokoni, rudi hapa katika jina la Yesu. Haleluya. Yaani kuna watu nahubiria lakini wako mbali. Ushaenda kibarua, rudi hapa kwa jina la Yesu. Mwambie neighbor rudi. Hata wengine pia kusema rudi hauwezi. Mimi nakuangalia tu. Unajua naweza kuwa naangalia hapo lakini nakuona. Haleluya. Bwana asifiwe. Haya, maana hii damu ndio inafungua. Wengine si mapenzi yao wala si kwa sababu wako kwenye hicho kifungo. Sasa wanafunguliwa na hii damu ya Yesu. Jina la Bwana libarikiwe. Wajua agano ni kitu kibaya, kinaweza kukaa kimekufunga lakini bado wewe unaendelea kutumika. Haleluya. Leo hilo kifungo kikatike katika jina la Yesu. Sema ameni kwa nguvu, ndio inaona ukombozi wako. Haleluya. Maana ya ameni kuna kitu kinakatika. Jina la Bwana libarikiwe. Aha, tulikuwa tumefika ngapi?
13.
Endelea.
Kwa maana ikiwa damu ya mbuzi na mafahali na majivu ya ndama ya ng'ombe walionyunyuziwa wenye uchafu hutakasa hata kusafisha mwili, basi si zaidi damu yake Kristo?
Zaidi damu ya Yesu. Kwa maana ikiwa damu ya ng'ombe na ndama ina uwezo wa kumwagiwa watu wakawa safi katika mambo ya mwili, basi damu ya Yesu Kristo ni zaidi kuliko damu hizo. Haleluya. Sema damu ya Yesu. Sema nataka uongee kwa ujasiri kama unahitaji ukombozi. Kuna watu nikiwaambia waongee kwa ujasiri hawako, alafu baada ya ibada nakuja niombee, nataka utoe pepo. Pepo linatolewa na neno la Mungu. Sema amina. Sema kwa damu ya Yesu. Leo nadai ukombozi juu ya maisha yako. Fanya hivi, wacha kujifanya stafu Bwana, fanya hivi kwa damu ya Yesu. Leo nadai ukombozi juu ya nafsi yangu, juu ya maisha yangu katika jina la Yesu. Nitakaposhiriki ino meza, kila madhabahu, kila agano likavunjike ndani ya maisha yangu katika jina la Yesu. Patie Bwana makofi mazuri. Sasa hiyo naamini kuna watu wako tayari kwenda kufunguliwa. Na asifiwe. Kuna watu wako tayari kwenda kufunguliwa. Umesema taratibu.
Amen. Kwa maana ikiwa damu ya mbuzi na mafahali na majivu ya ndama ya ng'ombe walionyunyuziwa wenye uchafu hutakasa hata kusafisha mwili, basi si zaidi damu yake Kristo Ambaye kwamba kwa Roho wa milele alijitoa nafsi yake kwa Mungu kuwa sadaka isiyo na mawaa,
Chap chap. Itusafisha.
itawasafisha dhamiri zenu
Itatuwasafisha dhamiri zenu na matendo mafu.
na matendo mafu,
Haleluya. Sema matendo mafu, yani matendo yaliyokufa. Mpate.
mpate kumwabudu Mungu aliye hai.
Bwana asifiwe.
Amen.
Lazima tukisafishwa tupate kumwabudu Mungu aliye hai. Damu ya Yesu inanena uhai. Damu ya Yesu ndio damu iliyojaa uhai. Na kila kitu chako kilichokuwa mafu, kilichokufa, wakati unashiriki meza ya Bwana, damu ya Yesu inaanza kuleta uhai. Damu ya Yesu inaanza kunena uhai. Sema kila kitu ambacho ni changu kimekufa, kwa jina la Yesu nitakaposhiriki ino damu lazima kitafufuka katika jina la Yesu. Nyota yangu itafufuka katika jina la Yesu. Patie Bwana makofi mazuri. Patie Bwana makofi mazuri. Damu ya Yesu. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe. Inatenda maajabu, inafufua vitu ambavyo vilivyokuwa vimekwisha kufa. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Vitu ambavyo vimefanya nini? Vimekufa. Damu ya Yesu inafufua. Haleluya.
Amen.
Ati mupate kumwabudu Mungu aliye hai. 15. Na
Na kwa sababu hii ni mjumbe wa agano jipya,
kwa sababu hii ni mjumbe wa agano jipya.
ili mauti ikiisha kufanyika kwa kukomboa makosa yaliyokuwa chini.
15.
15.
Na kwa sababu hii ni mjumbe.
Na kwa sababu hii ni mjumbe wa agano jipya, ili mauti ikiisha kufanyika kwa kukomboa makosa yaliyokuwa chini ya agano la kwanza.
Sema kila agano la kwanza linavunjika kwa sababu ya mauti ya Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo. Maana Biblia inasema mauti, yani kitu chochote hakiwezi kumwaga damu mpaka kife. Kwa hivyo maandiko yanasema anayelitoa agano kama kabla hajakufa, agano halina nguvu. Agano lina nguvu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sema kila agano la kwanza. Mstari gani wa 15 inasema ya kwamba kukomboa makosa yaliyokuwa chini ya agano la kwanza, ambao walioitwa walipokea ahadi ya urithi wa milele.
Na kwa
Haleluya. Bwana asifiwe. Kila agano la kwanza ambalo umeunganishwa nalo, damu ya kondoo, damu ya mbuzi. Juzi nilikwambia hata mnyama unapochinja hakikisha damu yake unamwaga chini, maana ukinywa damu hiyo unaleta mateso juu ya maisha yako kwenye ulimwengu wa kiroho. Tuko pamoja? Usijaribu kula mitura hata kama una njaa. Haleluya. Usijaribu kula zile nyama za kusokotwa na kuchanganywa na damu, maana zitaleta mateso, maana damu haifi, damu inaongea na inasema huyu amekunywa damu ya mnyama, ameiacha damu ya Kristo, huyu tunamiliki. Kwa hivyo nisikize vizuri, wakati damu za wanyama zinakumiliki, ni rahisi sana kuanza kuona ndoto za watu waliokufa wanaamka, mababu, manyanya, marafiki zako waliokufa wanaanza kukutembelea, kwa maana umekunywa damu ya mnyama mfu. Bwana Yesu asifiwe. Maana maandiko yanasema ya kwamba ile damu ilikuwa inawatakasa wanadamu kila siku, akikosa kila siku lazima mnyama afe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hii ya Yesu, Yesu alikufa mara moja, hata toka kufa tena. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hivyo unaposhiriki kula hizi damu, ama kuku ama mbuzi, watu wakienda kule mashambani wengi hupewa chakula kama hicho akala, maana watu wamekutana wakachinja mbuzi wakaweka sufuria, zile nyama zinapikwa kwa ustadi, au ukiziona unasikia zinakuvutia hata kuliko zile zingine. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Zinakutamanisha ili ukule, basi iweze kukutawala. Kwa hivyo ndiposa unaweza kuona kwamba watu wote ambao wanachinja na kula ile damu na mnyama, wale watu mambo ya kimila wanapenda sana, maana ile damu inawavuta kwa miungu. Bwana Yesu asifiwe. Damu ya Yesu itakuvuta kwa Mungu aliye hai. Tuko pamoja? Na damu ya wanyama itakuvuta ndani ya miungu. Kwa hivyo mtu aliye ndani ya miungu Ukilala umeokoka ndio, lakini utaona cha ajabu sana. Unaota ndoto za kutembelewa na wafu, unaota ndoto za kufukuzwa na huyo huyo mbuzi uliyemla, unaota ndoto. Haleluya, sikia tu Bwana Yesu asifiwe. Maana huyo mbuzi ulimla lazima atakufukuza. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa sababu gani? Damu yake ni uhai, na ule uhai wake haufi. Nimekuambia damu ni uhai usiokufa. Jina la Bwana libarikiwe. Hata leo damu ya Abeli inalia mpaka leo inalia. Ndiposa Mungu, wakati Mungu alimwambia ndugu yake Kaini, mbona damu ya Abeli inanililia? Mbona naisikia damu? Bwana Yesu asifiwe. Lakini Biblia inatuambia damu ya Kristo ina sauti kuliko damu ya Abeli. Oh, haleluya! Damu ya Yesu ina sauti kubwa kwenye ulimwengu wako, inatangaza ya kwamba huyu ameshiriki mwili na damu, huyu ni wa agano, huyu ni mtoto wa agano. Ahadi za Mungu zinakaa juu yake, mashetani hamna power tena katika jina la Yesu. Haleluya! Sema damu ya Yesu, sema damu, damu juu ya maisha yangu ikatangaze sasa katika jina la Yesu. Kabla Yesu hajakuja kwenye agano lipya, agano la kale, damu ya Yesu ilikuwa inafanya kazi kwa sababu Yesu alikuwa hajakuja, lakini ilikuwa ni kivuli cha kumthibitisha Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu akitaka kuonesha nguvu ya damu, wakati alikwenda Misri kuokoa wana wa Israeli, Mungu alifanya mapigo 9. Lakini pigo la 10 lilikuwa pigo la kuwaachilia wana wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Wakati aliambia wana wa Israeli, chinjeni, kila mtu achinje mnyama na apake damu katika vizingiti vya milango yao. Bwana Yesu asifiwe. Na ile damu ilikuwa imesema, wakati huo Mungu amesema nitapita kila kwenye kitu kizaliwacho cha kwanza nitakipiga, iwe ni mwanadamu, iwe ni mnyama, iwe ni chochote. Kwa hivyo hiyo damu mtakapoipaka kwenye kizingiti, ile roho ya mauti ikiona ile damu inaruka, haiwezi pitia hiyo damu. Haleluya! Kwa hivyo nataka nikwambia kwamba kama kuna roho za mauti katika maisha yako, kuna roho za mauti kwenye boma la kwenu, kile unahitajika si kwenda kwa nabii upewe maji, ni kile unahitajika ni kulijua neno la Mungu na kushiriki neno la Mungu ambalo ni damu ya Yesu. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Nakwambia siku ya leo wana wa Mungu wamepotea kwa sababu hawataki kushiriki neno la Mungu, wanataka kushiriki vitu ambavyo vimebuniwa kwa ujuzi wa wanadamu, lakini damu ya Yesu. Haleluya! Wakati unaona mambo hayaendi sawa, chukua mkate, chukua na kinywaji kama ni soda, na unaitangaza ni damu ya Yesu. Unasema kwa jina la Yesu, sasa Baba, napitia hali hii, nashiriki mwili wako na nashiriki damu yako. Mimi kama uko na familia yako, Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Mnaposhiriki kitu hiyo, mnaweza jipangia kwa siku 7, mnaweza jipangia kwa siku 3, utakuta roho kama hiyo inapigwa nje katika jina la Yesu. Nasema inapigwa nje katika jina la Yesu. Inapigwa nje katika jina la Yesu. Mtu yeyote anayekunywa damu ya Yesu ni adui wa shetani, adui wa mapepo, adui wa mapepo, adui wa nguvu za giza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo unapokunywa damu ya Yesu, unakunywa damu ya Yesu na kuweza kutangaza ukombozi katika ulimwengu wako wa roho. Haleluya! Kuna mtu anasaidika mpaka sasa? Maana naenda haraka haraka kidogo. Haleluya.
Amen.
Umefika ngapi dada?
16.
16.
Maana agano la urithi lilipo, lazima iwepo mauti yake aliyelifanya. Kwa
Endelea.
maana agano la urithi lilipo, lazima iwepo mauti yake aliyelifanya. Kwa maana agano la urithi lina nguvu palipotukia kufa kwa.
Hebu sikiza tena 16. Ni 16. Kwa maana agano la urithi.
Kwa maana agano la urithi lilipo, lazima iwepo mauti yake aliyelifanya. 17.
Tena rejelea tena.
Maana agano la urithi lilipo, lazima iwepo mauti yake aliyelifanya.
Lazima.
Kwa maana Agano la urithi lina nguvu.
Agano la urithi linamsema agano la urithi. Sema kwa jina la Yesu, agano la urithi. Kila agano linarithiwa. Ndiposa upate kujua agano linarithiwa na vizazi. Bwana Yesu asifiwe. Agano huwa linarithiwa, lina nguvu. Kwa hivyo unakuta kama kuna maagano yalifanywa kwenye boma la kwenu, ni maagano ya kurithiwa. Unarithi wewe, unarithi watoto wako, watoto watoto wako, na kizazi cha kwanza, cha pili, cha tatu, hata cha nne. Kwa hivyo agano la urithi 17 inasema lina nini? Lina nguvu. Soma tena 17.
Kwa maana agano la urithi lina nguvu palipotukia kufa kwa mtu.
Agano la urithi lina nguvu palipotokea kufa kwa mtu. Aha. Nitengeze vizuri hiyo sasa.
17.
Aha.
Kwa maana agano la urithi lina nguvu palipotukia kufa kwa mtu.
Palipotokea kufa kwa mtu. Aha.
Kwa kuwa halina nguvu kabisa
Kwa kuwa halina nguvu kabisa,
akiwa yu hai yeye aliyelifanya.
akiwa yu hai yeye aliyelifanya. Bwana Yesu asifiwe. Halina nguvu kabisa, mpaka ukisikia kuna agano, kuna kitu kimekufa, kuna mbuzi ilichinjwa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna dada mmoja ambaye tulikuwa tunamfanyia ukombozi, alikuwa kwenye agano kali mbaya sana. Wajomba zake walipomshika, yani walipotaka atumike kama kiti cha jamii. Bwana Yesu asifiwe. Walichukua mbuzi akiwa analia bebe, wakachimba shimo kwa nyumba yao siti, wakamzika mbuzi yule, wakamfunika na ule mchanga akiwa hai. Mbuzi akazikwa akilia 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 mpaka akakufia pale ndani. Bwana Yesu asifiwe. Sasa agano kama hilo si agano rahisi. Tuko pamoja? Agano kama hilo ni agano la mtu kujiingiza ndani ya Kristo sana. Maana kumbuka, yule mbuzi alikufa kwenye mateso na kilio. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana asifiwe. Nalo likafunga sana maisha ya binti yule kwa sababu ya lile agano. Sasa agano kama halijakufa liko hai, huwa halina nguvu, lakini likifa lina nguvu. Na ndiposa unaona sasa Yesu ilimbidi afe, maana kama angekufa bado hatungekuwa ndani ya agano lenye nguvu. Haleluya! Maana agano lazima litimizwe kwenye mauti. Oh, haleluya! Agano lazima litimizwe. Ndiposa Yesu alipofufuka akafufuka na agano jipya, amelizika agano la kale. Oh, haleluya! Nasema na mtu katika jina la Yesu, akafufuka na agano jipya, amelizika agano la kale. Na leo katika jina la Yesu, kila agano la kale lazima life kwenye maisha yako katika jina la Yesu. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Nasema wale wanachelewaga ibada watakuja kushiriki meza ya Bwana kikawaida. Bwana Yesu asifiwe. Kuna umuhimu kuja, maana nilikuwa nataka nifundishe ujumbe huu mara pili, lakini nikasikia wacha niweke kwa ibada ya kwanza. Ibada ya pili kuna jambo jingine tena. Haleluya. Sasa agano ni power. Agano lina nguvu pale kunapotokea kufa mtu, pale kunapotokea kumwagika kwa damu. Damu sasa inatangaza, inashikilia kutimiza. Siku zote damu inaongea. Damu inaongea, damu inashikilia kutimiza. Lazima kile kilifanywa lazima kitimie, na hiyo damu kwa sababu ni uhai kinatimia. Ndipo unaweza kuona watu wengi wanateseka kwenye maisha. Bwana Yesu asifiwe. Wanateseka hata kihuduma, anafikiria labda watu wananionea wivu, watu wananifanya nini. Kumbe kuna agano na wewe hujui, na kwa sababu hutaki kujua, basi unaanza kukosana na watu. Haleluya. Agano lina nguvu. Hakuna mji hauna agano. Hakuna mji hauna madhabahu. Hakuna mji hauna miungu. Haijalishi umeokoka, wewe ni apostle, wewe ni jina gani, ni askofu, ni bishop, kila mji una agano. Na ili utoke kwenye agano, lazima Roho Mtakatifu akufunulie jinsi ya kutoka kwenye vita vya agano. Hatutoki, lakini tunashinda katika jina la Yesu. Sema, kila agano lililopangwa juu ya maisha yangu kwa makusudi mabaya, siku ya leo ninapokea ufunuo wa kulishinda hilo agano, hilo agano nililowekwa ndani yake, agano Ongezee Bwana makofi mazuri yenye afya. Haleluya. 18.
Kwa hiyo hata lile la kwanza halikuanzwa pasipo damu.
Hata lile la kwanza halikuanzwa pasipo damu. Hata lile agano la kwanza linalotutesa lilifanyika kupitia damu. Hata hili la pili ambalo ni Yesu Kristo, Yesu angeweza kulivunja agano la kwanza mpaka angetoa uhai wake na angetoa mauti yake na angetoa damu yake kama ukombozi wa kutukomboa sasa kutoka ndani ya kile tulikuwa tumeuzwa kwanza. Haleluya. Sema kwa damu ya Yesu leo nakombolewa kutoka kwa agano lile la kwanza lililonishtaki na likaweka hati ya mashtaka. Unasikia wanasema kwamba Yesu aligogomezea hati ya mashtaka kwenye msalaba. Ile hati ilikuwa imetufanya nini? Imefanya nini jamani? Imetushtaki. Yaani ile faili iliyokushtaki, Yesu alienda akaigogomezea, akainua faili mpya. Oh, akainua faili mpya. Akasema sasa wewe ni mmoja ambao hautaruhusiwa kukaa kwenye mateso. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi hawajajua nini kinatukomboa. Kinachotukomboa si maombi mengi, kinachotukomboa ni upate kupata neno yaani ufahamu wa neno la Kristo. Haleluya. Maana mtu aliye kiroho na hana ufahamu wa neno la Kristo hawezi kwenda mbali. Bwana Yesu asifiwe. Ndio wewe uko sawa kiroho, lakini ufahamu wa Yesu Kristo, ukisoma katika Warumi mlango wa 10, hebu shikilia hapo, twende Warumi 10. Kuna kitu pale inatuambia. Hii ndio inatesa watu wengi. Tuko pamoja? Shikilia hapo, twende tu Warumi 10. Kama tutaweza tutarudi hapo. Kuna kitu kinatesa watu wengi sana. Na moja wapo kinachotutesa ni hiki. Haleluya. Haya, inasema nini? Ndugu zangu, nitakayo sana moyoni mwangu na dua yangu nimwombayo Mungu ni kwa ajili yao waokolewe. Tuko pamoja? Kwa maana nawashuhudia kwamba wana juhudi kwa ajili ya Mungu, lakini si katika nini? Maarifa. Yaani haya yalikuwa ni maombi ya Paulo, maombi maalum kwa ajili ya watu hao wa Warumi. Warumi ni wale wa Roma, ni watu ambao waliabudu, yani waliabudu dini, wakaabudu msanamu. Na hata ukienda leo kwenye milango yao, kwenye vitanda vyao, kwenye mahekalu yao, wana visanamu vinasikitika tu. Vimeketi namna hii, yani vavishirikia. Hai, hawa na wewe, yani na meso. Haleluya. Yani yanawashangaa. Haleluya. Ukienda kwenye makanisa yao, hata milangoni kule wameweka tu kubwa. Haleluya. Hata ukipita hapa kama unaenda town, unaona ingine imewekwa kubwa kwenye nyumba fulani pale. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hivyo. Sasa Paulo akasema nawasikitikia, lakini ombi langu na dua yangu ni kwamba nawaombea. Soma hiyo moja, ni ngapi? Basi ndugu zangu,
Ndiyo. Basi ndugu zangu, nitakayo sana moyoni mwangu
ninayotaka sana moyoni mwangu ni maombi yangu ninayomwomba Mungu ni kwa ajili ya watu hawa.
ni dua yangu nimwombayo Mungu ni kwa ajili yao ili waokolewe. Kwa maana nawashuhudia kwamba
Kwa maana ninawashuhudia kwamba
wanajuhudi kwa ajili ya Mungu,
wana bidii sana kwa ajili ya Mungu, lakini si katika maarifa.
lakini si katika maarifa.
Tuko pamoja?
Amen.
Unajua kuna watu ukiangalia ni waombaji wakubwa sana, wafungaji wakubwa sana, watu wa kwenda mlimani sana. Bwana Yesu asifiwe. Wanaenda 40 days, wanaenda, lakini ukiangalia hiyo maombi yote na bidii yote, maisha yao haina changes. Tuko pamoja? Wacha nikwambie, maombi si kitu vile unafikiria. Maombi lazima inaleta muombaji ambaye anaomba na ufahamu wa neno la Kristo, maombi lazima ilete mabadiliko makubwa. Tuko pamoja? Maombi si mchezo bwana. Kama Mungu amesema ombeni mtapata, atafutaye ataona. Yaani maombi imebeba nguvu ya ajabu. Lakini ukiyaomba na ufasti, hata mengine Biblia inasema mengine Kwa kufunga na kuomba, lakini si kufunga tu, maana unaweza kuwa mfungaji wa siku 100, siku 200. Bwana Yesu asifiwe. Lakini watu hawaoni matunda kile umefunga. Kile ambacho kinaweza leta mabadiliko ni knowledge ya Mungu ikaingia ndani ya maisha yako, fahamu wa Mungu ikaingia ndani. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa anawaombea wawe na nini? Maarifa katika Mungu. Si amesema maarifa katika Muhammad? Dada, wewe msomaji ndio unaongea naye.
Amen. Kwa maana nawashuhudia kwamba wana juhudi kwa ajili ya Mungu, lakini si katika maarifa.
Vipi? Na washuhudia wana juhudi katika Mungu, lakini si katika mali. Juhudi, wana bidii, wana bidii huwakosi. Na kweli wana bidii. Ukienda jumuiya zao wamejaa hivi. Haleluya. Hebu ita jumuiya za watoto wa Mungu ambao wana ufunuo wa kiroho, utakuta wapendwa wawili watatu. Lakini wao jumuiya wanaiweka namba 1, utakuta wako 50. Haleluya. Ukienda hata ile mafundisho yao ili waje waanze kushiriki meza ya Bwana, wana bidii nayo. Bwana Yesu asifiwe. Ukienda katika mambo yao wana bidii. Ikifika ibada zao za kuombea marehemu, hata unaweza kufikiria marehemu atamka sasa hivi. Bwana Yesu asifiwe. Maana wanamwombea mpaka wanamwambia marehemu, na sisi tuombee, maana sisi tumekubebea mzigo sana. Haleluya. Lakini kwa sababu hawana maarifa, kwa maana Mungu si Mungu wa wafu. Mtu hutengeza maisha yake akiwa hai, akishakufa kazi zake zimekwisha. Haleluya. Hatuhitajiki kuja tukufariji tukwambie wacha mpendo, tutamkumbuka vile amelala, Bwana tu atamsamea hata kama kwa jambazi, najua siku moja tutamwona paradiso. Hakuna paradiso yoyote. Pale umejichagulia ni hapo. Haleluya. Na sasa hivi una nafasi ya kutengeneza. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa watu wanapokosa hekima ama tunaita nini? Maarifa. Good. Wanapokosa hayo maarifa ya Mungu, wanaweza fikiria wanafanya sawa, lakini hawako sawa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maarifa ni kitu cha maana sana. Ukikosa maarifa, hata huduma yako inakosa heshima. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi hata ukiangalia hata katika zile huduma za kinabii ni nzuri, lakini zinakosa heshima, maana wanakwenda bila maarifa. Tuko pamoja? Mahali si pa kunena, wananena ili waonekane na watu, lakini si kwa kunena kwa kuonekana, bali tekeleza kile kitu kitamtukuza Mungu. Unaweza fanya mambo chini ya ground. Bwana Yesu asifiwe. Na Bwana akakuinua kwa wazi. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Maana maandiko yanasema wale wanajiinua ninawashukisha, na wale ni wanashuka ninawainua. Jina la Bwana libarikiwe. Wanaoinuliwa na kubarikiwa ni wale wanakaa chini. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Wale wanaobarikiwa na kuinuliwa na kaa chini, wanasikia na washuhudia, wanajuhudi. Haleluya. Umefika mstari gani hiyo? Ulifika ngapi? 3. Maana
Kwa maana hiyo ni tatu. Kwa maana wakiwa hawaijui haki ya Mungu na wakitaka kuithibitisha haki yao wenyewe, hawakujitia chini ya haki ya Mungu.
hawakujitia chini ya haki ya Mungu. Yaani kuna wakati unaweza tumiwa na Mungu mpaka ukasahau ni Mungu anakutumia, unaanza kufikiria unajitumia mwenyewe. Haleluya. Lakini kama unatumiwa na Mungu, kaa chini ya mkono wa Mungu. Mungu ana njia zake. Ukipanda Mungu anakupiga ile bega na kwamba umepandisha bega sana. Tena ukikaa vizuri anakupiga ile lingine mpaka ukae kwa ile square yake. Lakini wakati anakupiga unainua. Wakati anakupiga unainua, anasema huyu hakubali kushuka, wachana naye sasa, inue mabega yake. Jina la Bwana libarikiwe. Leo kubali kunyenyekea chini ya mkono wa Bwana, naye Bwana atakuinua, naye Bwana atakupaka mafuta mabichi, naye Bwana atakupeleka hatua za mbali sana katika jina la Yesu. Haleluya. Sema Bwana ananipeleka mbali. Malizia mstari huo wa 5, wa 4.
Kwa maana Kristo ni mwisho wa sheria,
Kwa maana Kristo ni mwisho wa sheria, ili
ili kila aaminiye ahesabiwe haki.
kila atakayemwamini ahesabiwe haki. Leo usitembee bila ufahamu. Watu wengi tunafanya ibada za Mungu, lakini kama hatuna ufahamu hatuwezi vuna kilicho kizuri. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi kuvuna kilicho kizuri. Kizuri kinavunwa kupitia neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mtu anayelishika neno la Mungu hata unawiri. Maandiko yanasema katika kitabu cha Zaburi mlango wa kwanza kuanzia 1 pale, Inasema kwamba Bwana Yesu asifiwe. Inazungumza vile Mkristo anavyokaa katika neno la Mungu, anafananishwa na mti ambao umekaa kando ya mto, mizizi yake inanyonya maji. Haleluya. Na maandiko anasema hakutajulikana wakati wa jua ama wakati wa hari. Kila wakati jani yake imefanya nini? Imechanuka. Mtu ambapo na neno la Mungu, hata kama hana pesa, hata akikwambia hana, huwezi muamini. Maana amechanuka kila wakati. Maisha yake haina huzuni. Lakini kuna watu ambao hata wewe ukiingia utajua leo iko down, acha tu nimpite tu. Bwana asifiwe. Amen. Maana ako down leo. Haleluya. Usio unasomekaga down katika jina la Yesu. Haleluya. Usikubali uso wako usomeke. Maana maandiko yanasema roho ya binadamu huyatambua mambo ya binadamu, na roho ya Mungu hata kama si manabii watajua tu leo uko down. Na siku umebarikiwa watajua hey, leo alikula chapati, leo labda anachekeka. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Mambo yakienda mazuri unaonesha uzuri. Mambo lakini wacha nikwambie, tukiwa na neno la Kristo hakuna wakati tutanyauka. Hata watu wanashangaa, mbona huyu mama anapitia mambo magumu lakini hatuoni uso, anapitia ni ngumu lakini kila siku anatabasamu. Mbona huyu kijana, haleluya! Kwa maana neno la Mungu ni maji. Haleluya! Linatutakasa, linatusafisha, linatutia nguvu. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linatutia nguvu. Naongea kuhusu damu ya Yesu inatengeza agano kamili. Sema damu ya Yesu inafanya agano kamili. Agano la Mungu. Sema agano la Mungu lipate kutimia kwenye maisha yangu. Haleluya. Hebu tumalizie Waibrania alafu tutafungia hapo ndio wiki ijayo tuendelee. Waibrania ilikuwa 9. Ulikuwa umefika around 12 19.
19.
Soma 19.
Maana kila amri ilipokwisha kunenwa na Musa kwa hao watu wote, kama ilivyoamuru sheria, aliitwaa damu ya ndama na ya mbuzi
Alitoa damu ya ndama na ya mbuzi.
pamoja na maji na sufu nyekundu ya hisopo, akakinyunyuzia kitabu chenyewe na watu wote, akisema, hii ni damu ya agano iliyoamriwa na Mungu.
Akisema hii ndiyo damu. Hii ndiyo damu ya agano. Unaona damu vile ina kazi nyingi, nimekwambia. Inafanya kazi nyingi kupita vile unafikiria. Musa kulikuwa akifanya, kuna vitu vya madhabahuni lazima alikuwa wachinje mbuzi wavinyunyizie kwa ajili ya kuvitakasa. Haleluya, kwa ajili ya kuviweka wakfu. Kwa hivyo damu inaleta utakaso, damu inaweka wakfu. Leo katika jina la Yesu, Mungu akaanze kuweka wakfu ndani yako. Vitu ambavyo vimeharibika leo vikafikiwa na damu ya Yesu. Haleluya, haleluya. 20 akasema hii ndiyo damu ya agano.
Akisema, hii ndiyo damu ya agano iliyoamriwa na Mungu. Na ile hema nayo na vyombo vyote vya ibada alivinyunyuzia damu vivyo hivyo.
Ile hema na vyombo vyote vya ibada alivinyunyizia damu hivyo hivyo na
Na katika Torati karibu vitu vyote husafishwa kwa damu, na pasipo kumwaga damu hakuna ondoleo.
Tuko pamoja. Vitu vyote husafishwa kwa damu, na pasipo kumwaga damu hakuna ondoleo la dhambi, hakuna ondoleo la msamaha, hakuna ondoleo la magonjwa. Leo natangaza kila damu utakaposhiriki, kuna ondoleo la magonjwa, kuna ondoleo la laana, kuna ondoleo la ufukara, kuna ondoleo la umaskini. Ukinywa damu, anza kutangaza leo, Bwana, nimeshiriki no damu, umaskini kwangu naondoka, ufukara kwangu naondoka, magonjwa kwangu yanaondoka, mateso kwangu yanaondoka, magonjwa kwangu yanaondoka. Hali yoyote unapitia, anza kuitangazia kwa hiyo damu. Tangaza kwa hiyo damu, tangaza kwa hiyo damu, tangaza kwa hiyo damu. Nasema kuna watu wananielewa. Tangaza kwa hiyo damu. Haleluya. Kila hali unapitia, tangaza kwa hiyo damu. Ibada ya meza ya Bwana si ibada ya kawaida, ni ibada ya ukombozi wa ndani katika ulimwengu wa roho. Nasema ni ibada ya ukombozi wa ndani katika ulimwengu wa roho. Ni ibada ya ukombozi wa ndani katika ulimwengu wa roho. Leo tangaza kwa hiyo damu. Simama kwa miguu yako, sema Bwana.